Ni tuseme young mothers.
Na muungano wa shule za kibinafsi humu nchini KPSA vilevile umechagua viongozi wapya katika mkutano mkuu wa mwaka uliofanyika hii leo. Rosbella Nerima Ojiambo amechaguliwa kuwa mwenyekiti, huku Ronald Philomen vilevile akiwa anachaguliwa kama mweka hazina na Boniface Owiti akiwa amechaguliwa kama katibu wa kitaifa. Viongozi hao wameahidi kushirikiana kwa karibu na Wizara ya Elimu ili kuboresha ubora na usawa wa elimu katika shule za binafsi. Aidha, wamesema vipaumbele vyao ni pamoja na kuimarisha mafunzo ya walimu, kuongeza rasilimali na kupanua wanachama ili sekta ya shule binafsi iweze kuzungumza kwa sauti moja.
From our previous election and where we are today.
Today is a special day because we have had our national elections, and we are thankful to all our members from up north of Kenya to south of Kenya. We have congregated here for this assignment and to make sure that we elect a new office, whereby I have been elected as the chairperson, Kenya Private Schools Association.
Our agendas, our roles are well stipulated in our constitution. But I promise them of transparency, accountability, and use of resources. And also, we will collaborate with other stakeholders, including donors, to fundraise, to be able to take our association to the next level in terms of resource mobilization.
I think for me, it's a vote of confidence in our leadership, because for you to lead this association effectively, it begins with the kind of your leadership philosophy from where we lead in our schools as well.
Haya yakijiri huku muhula wa pili ukitarajiwa kuanza.